Tazama zaidi michuano ya NBC Championship League ambayo imekwamia kwenye raundi 27. Tafsiri yake imebaki michezo mitatu mpaka sasa. Yes. Lakini katika hiyo michezo mitatu mpaka sasa bado hakuna clear inayoonekana nani ana nafasi ya kwenda ligi kuu, japo ziko ishara za kuonyesha nani walau ameanza kunusanusa, na ukitazama top 5 yote ina nafasi ya kwenda walau kwenda playoff ama kuwa bingwa ndani ya top 5 timu zote ambazo ziko hapo, na nikizungumzia top 5 nazungumzia Ken Gold ambaye ndiyo kinara, lakini pia namzungumzia Pamba, Biashara, Mbeya Kwanza pamoja na TMA.
Kuwa bingwa
Hizo ndio top 5. Sasa msingi wa swali kubwa na hoja yetu ambayo tutazungumzia hapa ni kuhusiana na kukaribiana sana kwa alama kwa timu ambazo ziko ndani ya top 5. Ishara yake ni nini? Ushindani umeongezeka ama msimu huu watu wamekuwa wakipoteza sana alama, ndio sababu watu wamekaribiana? Kwa sababu Gwamaka, mimi na wewe tulikuwepo last season. Yaani mpaka mechi tatu hizi tunazungumza tayari JKT ni bingwa tayari, tuko tunazungumza.
tayari ni bingwa. Yaani mapambano hapo hizi timu za playoff hizi. Mashujaa mpaka kama amesogea mpaka katika nafasi.
Yeah.
Yaani mtu ambaye amebadilisha kila kitu katika hizi timu tano za juu ni Mbuni. Na amekuja kubadilisha kila kitu baada ya kile ambacho alichokifanya dhidi ya Ken Gold. Ile sare. Kwa sababu kama Ken angeshinda ile mechi, maanake alikuwa anajitenga na hizi timu nyingine, hizi timu nne.
Alikuwa anataka tatu fulani hivi.
Alikuwa anajitenga nazo. Nyinyi pambaneni, tafuteni nafasi yenu ya pili. Kwa sababu kama angeshinda ile mechi, maanake anakuja kucheza na alikuwa mechi inayofuata anacheza na TMA. Kwa maanake akipata matokeo yote ya sare ama ushindi, amemwathiri TMA kwa nafasi kubwa. Lakini sasa ame draw na timu ambayo haina nafasi. Kwa sababu unajua tofauti, I think dhidi Mbuni dhidi ya TMA kuna tofauti zaidi ya alama 10.
Hana nafasi, hana nafasi tena.
Hana nafasi.
Hana nafasi.
Na maisha haya ambayo Mbuni amepitia ndio amepitia pia msimu uliopita hivyo hivyo.
Msimu uliopita.
Kwa hiyo ukiangalia
Tena msimu uliopita bwana, nikupe tu taarifa, alianza vizuri Mbuni, aliongoza kabisa ligi kwa baadhi ya round, sio michezo tu, round.
michezo
Baada ya hapo alipoanza kuteleza ni kama kilichomkuta TMA sasa hivi.
TMA au Mbeya City.
Kilichomkuta ndo ambacho kimetokea.
Sasa
Wao wana kesi yao na siku moja tutakaa tutajadili hapa.
kwa hiyo ukiangalia Mbuni ameonyesha hicho kitu na watu wengi walikuwa wategemei hayo kwamba Mbuni tayari imeshakata tamaa na ubora wa kikosi cha Ken kwenye kucheza mechi za ugenini, moja kwa moja unaweza kufanyaje ukawaathiri Mbuni kwa sababu wachezaji wanahisi hawana cha kupoteza.
Sasa Gwamaka, hapa utanisaidia pia na Faraji. Tunawezaje kutofautisha kati ya kusema ushindani ni mkubwa ama timu ambazo zimekutana zinawezana? Yaani si unanielewa kwamba hawa wamekaribiana sana alama. Kwa mfano Mbuni anakwenda anamfunga Ken Gold na anatoka sare.
Sare.
Tunawezaje kutofautisha kati ya kusema ilikuwa ni mechi ya ushindani ama zimekutana timu ambazo, au msimu huu tukasema timu ambazo zinashindana nyingi ni dhaifu? Si unanielewa? Manake unaweza ukasema wewe ni mshindani lakini unashindana na nani?
Lakini unajua Tagatu nikiweka tukisema msimu ni ushindani, hebu rejea mechi ya nyuma, Ken alicheza na nani? Alicheza na Copco. Alishinda bao 1-0 pekee, na mechi Copco alishika vizuri kabisa.
Na hapo unamzungumzia Copco yuko kwenye eneo la kucheza playoff ya kubaki.
Yaani wameshika. Unajua kuna Copco ya kwanza na Copco ya Faisal Hao. Unapozungumzia Faisal Hao ni kwamba nguvu ya mwalimu ndio inaonekana sasa hivi. Kama mwalimu amebaki na akina Bahati bin Poso, amebaki na akina Sumbi, amebaki na akina Kibairo, lakini unaona namna ambavyo wamekuwa wanacheza, wanaonekana kabisa hawa ni watoto ambao wametengenezwa vizuri, wameandaliwa vizuri kuzicheza hizi mechi. Sio kutafuta tu matokeo ya alama tatu, lakini namna gani ambavyo wanaweza akatoa ile burudani kwa watu katika mchezo mzima. Umeelewa? Hicho ndio kitu ambacho kinaonyesha sasa ile hali kwamba ligi ya msimu ina nini? Ina ushindani, kwa sababu pia hata hizo klabu ambazo ziko chini hizi, sio Ruvu, Pan Africa, ukikutana nazo uzifungi mabao hivyo unavyotegemea kwamba utazifunga tu kirahisi. Ingawa ndio wameruhusu mabao 7 kuna mchezo, lakini sio hivyo kwamba utapata tu matokeo ile kirahisi rahisi au hivyo. Lakini pia kitu ambacho mimi nilichokishangaa ni kwamba nilikuwa nategemea labda Ken acheze na klabu ambayo ipo katika hali ya kujinasua kucheza playoff ama kujinasua kutafuta nafasi ya playoff ndio yapatikane matokeo kama yale. Lakini amekutana na matokeo kama yale na timu ambayo haina pressure yoyote, haina cha kupoteza, lakini amekutana na matokeo kama yale.
Haina cha kupoteza.
Mitatu ya nguvu ya Rais Samia. Ya Rais Samia.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.